Mema kwa watoto wako. Lakini mtu akifurika moyoni mwake neno baya, atamwambia mtoto wake mbwa, atamwambia mtoto wake njiwa poli, atamwambia mtoto wake paka, paka wa buruu, atamwambia mtoto wake kinyonga, bila kujua kwamba unapomwambia vile mwanao unampandia roho ya kinyonga. Na kama unavyojua kinyonga huwa anatembea taratibu taratibu. Umemwambia mwanao kinyonga, alafu unamtuma dukani, anaenda taratibu sana, taratibu sana. Umemtuma mwanao aende sokoni taratibu sana, anaosha vyombo taratibu. Kumbe ulimwambia kinyonga, ukamwandikia roho ya nini? Ya kinyonga. Kwa hiyo hiyo roho ya kinyonga uliitengeneza mwenyewe kwa ulimi wako, kwa sababu umefurika neno baya ndani ya moyo wako. Umemwambia mwanao njiwa poli, manake poli anakaa, njiwa poli anakaa polini, hataki kukaa na wanadamu. Leo unakuta mzazi analalamika, mwanangu amekuwa siku nyingi sana anitumii fedha, amenisahau. Kumbe ulimwambia njiwa poli, alipopata kazi, alipomaliza masomo, hawezi kukukumbuka kwa sababu wewe mzazi ulikuwa unamwambia njiwa poli. Ni heri umchape mwanao viboko kuliko kumtamkia maneno mabaya. Ni heri umchape mwanao fimbo kuliko kumwambia maneno mabaya. Kama mzazi, chukua fimbo, ukimchapa mwanao mwambie uwe na tabia nzuri.